Mheshimiwa Rais, maana halisi ya sisi kuwa na studio zetu hapa Zanzibar ni kuhakikisha kwamba habari, taarifa na kile kinachotakiwa kufikishwa kama chombo cha habari kutokea hapa Zanzibar kinafanyika kwa ukubwa sana sana. Leo hii katika hii ofisi yetu hapa ambayo tunaizindua, tuna dawati la habari ambalo dawati lote ni la Wazanzibari. Tuna dawati la upande wa michezo ambao ni Wazanzibari. Tuna dawati, tuna watangazaji, tuna maproducer, tuna mavideographer. Tafsiri yake ni kwamba kwa mwanzo tu wa ofisi kuifungua tumetengeneza ajira kwa Wazanzibari ambao watakuwa na kazi ya kudumu.
Tunaye mkongwe wa masuala ya michezo hapa Tanzania ambaye naye ameongozana na hiki kikosi, Bwana Edo Kumwembe.
Niambie.
Huyu ndio mwenyewe ndio kiongozi wa kikosi kizima cha michezo pale Wasafi. Bwana salama.
Bwana salama, hali vipi?
Safi, nimekuleta ili Wazanzibari waamini kwamba kwanza upo.
Nipo hapa tangu jana na nimetoka kufanya mahojiano sasa hivi na wachezaji wa zamani wa Zanzibar. Tulikuwa nao live redioni Wasafi FM, Innocent Yaule, Saleh Ija na Juma Bakari Kidishi. Kwa hiyo nipo.
Na unawaahidi nini hapa? Manake walivyowaona tu wakasema sasa kumekucha hapa Zanzibar.
Kusema kweli kuna show ambazo tutakuwa tunazirusha kutokea hapa, lakini zaidi labda niwaahidi kwamba Mapinduzi Cup inafanyika Januari na Januari ni mwezi ujao. Na timu kubwa zitakuja hapa, Simba, Yanga, Azam, Namungo na Singida. Hizo ni kwa kuanzia, na pamoja na timu za Zanzibar ambazo nadhani wengi wanazifahamu. Kwa hiyo mimi na kikosi changu ambao wametoka kuongea hapa, tutaweka kambi hapa wakati wa michuano ya Mapinduzi na studio zetu zitakuwa ni hizi hapa.
Mimi nakushukuru sana Edo Kumwembe.
Asante sana.
Mheshimiwa Rais, maana halisi ya sisi kuwa na studio zetu hapa Zanzibar ni kuhakikisha kwamba habari, taarifa na kile kinachotakiwa kufikishwa kama chombo cha habari kutokea hapa Zanzibar kinafanyika kwa ukubwa sana sana. Leo hii katika hii ofisi yetu hapa ambayo tunaizindua, tuna dawati la habari ambalo dawati lote ni la Wazanzibari. Tuna dawati la upande wa michezo ambao ni Wazanzibari. Tuna dawati, tuna watangazaji, tuna maproducer, tuna mavideographer. Tafsiri yake ni kwamba kwa mwanzo tu wa ofisi kuifungua tumetengeneza ajira kwa Wazanzibari ambao watakuwa na kazi ya kudumu.
Tunaye mkongwe wa masuala ya michezo hapa Tanzania ambaye naye ameongozana na hiki kikosi, Bwana Edo Kumwembe.
Niambie.
Huyu ndio mwenyewe ndio kiongozi wa kikosi kizima cha michezo pale Wasafi. Bwana salama.
Bwana salama, hali vipi?
Safi, nimekuleta ili Wazanzibari waamini kwamba kwanza upo.
Nipo hapa tangu jana na nimetoka kufanya mahojiano sasa hivi na wachezaji wa zamani wa Zanzibar. Tulikuwa nao live redioni Wasafi FM, Innocent Yaule, Saleh Ija na Juma Bakari Kidishi. Kwa hiyo nipo.
Na unawaahidi nini hapa? Manake walivyowaona tu wakasema sasa kumekucha hapa Zanzibar.
Kusema kweli kuna show ambazo tutakuwa tunazirusha kutokea hapa, lakini zaidi labda niwaahidi kwamba Mapinduzi Cup inafanyika Januari na Januari ni mwezi ujao. Na timu kubwa zitakuja hapa, Simba, Yanga, Azam, Namungo na Singida. Hizo ni kwa kuanzia, na pamoja na timu za Zanzibar ambazo nadhani wengi wanazifahamu. Kwa hiyo mimi na kikosi changu ambao wametoka kuongea hapa, tutaweka kambi hapa wakati wa michuano ya Mapinduzi na studio zetu zitakuwa ni hizi hapa.
Mimi nakushukuru sana Edo Kumwembe.
Asante sana.
About Bongo TV.